Hapa ni Superdome Masaki na tukio kubwa kabisa la kupima uzito kwa mabondia ambao kesho kitakwenda kuwaka maeneo haya tayari limetamatika, na aliye mbele yetu ni kaka mkubwa, bosi la bosi mwenyewe, lakini pia kuna bondia mwamba kabisa ambaye kesho itakuwa ni sehemu ya kufanya kile ambacho amekifanyia mazoezi gym kwa muda mrefu. Majina yangu mimi ni Isike Fredi, tutakwenda kuzungumza namna ambavyo watu wamejiandaa na shughuli yao kubwa, lakini kwanza nataka tuanze kwenye jina lako na nafasi yako, alafu pili utaniambia namna ambavyo umemwandaa kijana wako kuelekea hapo kesho. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abdullah Ali Salim. Ni kocha ambaye nimemwandaa Imani Matendo kuja kwa ajili ya fighting yake ya kesho ya Muay Thai ambayo itafanyika hapa Superdome. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kupima uzito, kuhakikisha kesho mapema sana tunakuwa kwenye ulingo na kupata ushindi kwa kishindo cha kutosha. Yeah, that's
Kwa nini ni Muay Thai na sio boxing ya kawaida? Kijana kwa nini anaanzia anakuja huko kesho?
Kijana kwanza ya kufanya Muay Thai, kijana anafanyaga boxing lakini anafanya kickboxing lakini anafanya Muay Thai. Nadhani Muay Thai ni vitu ambavyo vinatofautiana kidogo sana na kickboxing kwa sababu kiki ni zile zile, ni vitu tu kwamba vinaongezeka viwiko vinini kama unavyosema vipepsi na sijui unaelewa, lakini vigoti ni vile vile vinavyotumika kwenye kickboxing. So kinachoongezeka ni hivyo viwiko tu. Kwa hiyo hakuna utofauti sana na kickboxing. Ni mchezo ule ule, ila kuna mbwembwe mbwembwe ambazo udambu udambu ambao unaruhusiwa kwenye Muay Thai. That's why anaenda kucheza Muay Thai kesho. Yeah.
Nataka uniambie sasa, kesho hatutasikia maneno kwamba sikupata muda wa kujiandaa vizuri. Kesho tutasikia maneno namna hii ikitokea isivyotokea,
Nadhani asilimia kubwa vitu ambavyo vinahitajika tumevifanya. Maandalizi makubwa yamefanyika. Na mimi kama Abdul au Faitano huwa sio muongeaji sana wa kujiproud kwenye masuala ya ngumi, kwa sababu ngumi ni kitu ambacho hakitabiriki, lakini bondia nimemwandaa kwa ajili ya kufanya mchezo mzuri, anaenda kuonyesha kitu kizuri, anaenda kucheza mchezo mzuri. Naomba kesho tukimaliza pambano tu uniite kama hivi uniambie, uliniambia umemwandaa bondia wako kivipi? Kwa sababu wewe mwenyewe utashuhudia ambacho kitaenda kufanyika.
ambacho kinanipa uhakika kwa kiwango fulani kuamini unasema, kwa sababu wewe mwenyewe Faitano ni mtu wa haya matukio muda mrefu unafanya vitu hivi. Kwa hiyo huyu unayemwandaa naamini ndio umemwandaa kwenye daraja la ushindani.
Yeah.
Baada ya kesho nini kinafuata kwa kijana wako?
Baada ya kesho linalofuata ni kuna pambano la tarehe 4 mwezi wa 8, anaenda kucheza pia boxing kesho kutwa tu hapa. Anaenda kucheza boxing, anarudi kwenye boxing kwa sababu kijana ana uwezo wa kumswitch kuingia kwenye boxing, kuingia kwenye kickboxing, kuingia kwenye Muay Thai. Kwa hiyo pambano linalofuata ni tarehe 4, anaenda kucheza boxing. Yeah.
Tulikuwa kwenye press. Na hivi kuna urahisi wa kiwango gani kumtoa mtu kwenye Muay Thai na kupiga kwenye boxing? Japo kama niambia vitu vinabadilika kidogo sana. Kisaikolojia inakuja rahisi mtu kutawala ama kupita kwenye maeneo mawili.
Hiyo ina depends na muda gani kijana amejitrain, kwa sababu kama umetrain kwa muda mrefu unaelewa kitu gani hakiruhusiwi hapa, unaelewa kitu gani kinaruhusiwa hapa. Boxing ni punch peke yake, hakuna vigoti, hakuna viwiko, hakuna nini. So unashindwaje kupiga punch na kujua kabisa hapa kwamba kigoti hakiruhusiwi? Kwa hiyo hiyo ina depends na muda ambao ameutumia kujifunza hivyo vitu vyote, kwa sababu hata mtu pia anaweza kuongea lugha zaidi ya 5 6, na uwezo kumuuliza mtu kwa nini unaweza kuongea lugha zote 6 au 5. Sio, umeelewa? Hiyo inategemea na muda ambao amejifunza hivyo vitu. Kwa hiyo unaelewa kabisa hapa panatakiwa nitumie mkono peke yake, hapa inatakiwa nitumie mkono na mguu, hapa inatakiwa. So hiyo ina depends na muda ambao amejifunza, amefundishwa, training ambayo amepata. Yeah.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Kwa sababu nilimshuhudia mkali wenu karusha ngumi, karusha ngumi akasahau kaeka teke.
Yeah.
Unakumbuka?
Yeah.
Ndio maana nikauliza huyu hatafikia kwenye hiyo hali ya kujisahau kwamba hapa ni kwenye tukio lingine.
Nadhani kilichofanyika pale kwanza nilitumiwa mtu siku ile ya pambano. Jamaa alikuwa kashamuomba mkali, bana naomba usinipige kwa nguvu na sijui na nini. Sasa kilichotokea kwa sababu yeye akawa alishamtongoza mkali yule bwana aliyopigana naye, sitaki kumtaja jina. Kamwambia bana usinipige kwa nguvu kwenye pambano kwa sababu wajua watu wananiangalia na nini. So yeah, wana makubaliano wao, walikubaliana. Baadaye akawa anapigwa punch zile heavy sasa. Akamtuma kijana akamwambia, "Sasa nenda kamwambie sensei jamaa ananiua huku." Kwa hiyo mimi nilivyoenda kwenye, ikabidi niende kwenye kona ya mkali. Nimwambie bana mwenzio naona analalamika kwamba unampa vitu ambavyo ni heavy sana. Kwa sababu yeye amekuja kweli lakini bado hakuwa na uwezo wa kupigana na mkali. Mkali ni mkali, anajua kupigana.
Kwa hiyo nikamwambia mkali amalize pambano, ndio maana ukaona akapigwa ile teke ile.
Kama location hapo hapo.
Yeah. Kwa hiyo mimi
Ulisimamia mchongo.
ilibidi nifanye hivyo kwa ajili ya kuua pambano tu.
Nitakutafuta uje uniambie tarehe 4. Bwana sogea hapa, pishana tu na tajiri hapa. Kaa hapa. Bwana mambo vipi?
Poa.
Bwana hongera kwa kufika hapa.
Asante sana.
Bwana kesho ndio kesho, asemaye kesho kutwa ni muongo. Kesho unapanda katika jukwaa hili hili, ukumbi huu. Nini ambacho unawaahidi Watanzania? Tuanze na jina lako.
Kwa majina naitwa Imani Matendo. Kwanza shukrani nyingi napeleka kwa sensei wangu aliyeniandaa kuendea jambo la kesho. Mimi nawahakikishia mashabiki zangu na wapenzi wote wa Muay Thai na kickboxing wanaonifahamu mimi Imani Matendo, sijawahi kupoteza wala sijawahi kufanyaga vibaya. Mimi naambia kesho njoo mkajionee wenyewe.
Kesho ni pambano lako la ngapi?
Na kesho itakuwa ni pambano langu la 7.
Katika mapambano 7 matokeo yamekuwaje? Umeshinda mangapi? Umepigwa mangapi na mangapi umeshinda kwa KO?
Kwenye mapambano 6 ambayo nimecheza, 4 yote ni KO.
Umeshinda.
Kwa KO. Mawili ndo tumemaliza, ila nimeshinda kwa point.
Kwa wewe hujawahi kupigwa, uchungu, maumivu ya juu wewe.
Sijawahi kupigwa na haiwezi kutokea, maana mimi sensei wangu ni zaidi ya wote hapa Tanzania. Iweje mimi na mimi kijana yake ananiandaa kwa nguvu kubwa na gharama kubwa, mimi nipoteze?
Useme hivyo. Sensei ndo mkali kuliko wote unaojua. Au unampamba maua yake?
Sio kama nampamba. Yaani lazima mtu akiwa mzuri lazima umsifie kwa uzuri wake. Sijamuona mwingine kama huyo.
Kweli.
Kweli.
Kwa hiyo baada ya kesho nimeambiwa na tarehe 4 Ijumaa ijayo pale viwanja vyetu vya kila siku pale una tukio lingine, lakini Ijumaa ijayo haupigani kwenye Muay Thai, utapigana kwenye boxing ya kawaida. Maandalizi yake yakoje pia huko?
Maandalizi ni mazuri na sina shaka kuiendea boxing, kwa kuwa boxing yani ni mchezo mwepesi sana ambao ni akili tu. Kwa kuwa huwezi kuniambia nicheze Muay Thai ambao natumia mwili mzima nishindwe kucheza boxing. Na kusema kesho sio kwamba ndio mechi yangu ya kwanza, hamna. Itakuwa ni mechi yangu kama ya 5 hivi.
Bwana Mkali amezungumza vizuri mwamba kabisa kwamba kesho kitawaka sana hapa Superdome, alafu nyuma yetu angalia vitasa wanafanya kazi yao usalama, security ni kubwa. Hii inaitwa promotion, hii inaitwa branding. Jamaa anamwandaa kijana kwa future kubwa, anamwekea mazingira yote rafiki na amenihakikishia kwamba kila kitu kimekuwa sawa. Baada ya kesho amesema pambano likisha tu nimtafute tuzungumze baada ya haya. Bwana mimi niseme hivi, nazima gunzi isike Fred Eli Kapitano, chao.